Shoga yangu umelala? Shosti. Shoga, hebu amka nikwambie nimekuja na umbea. Mamai. Shoga. Amka basi. Nimekuletea umbea mtamu shoga yangu. Kama kawaida yangu. Mama Mai. Jamani, usingizi au nini? Mama Mai. Mama Mai. Mbona amki? Mamai. Mama Mai. Jamani. Usingizi kweli huu? Mama Mai. Mama Mai. Mungu wangu. Mama Mai. Umekufa? Jamani. Mama Mai. Mama Mai. Mama Mai, shoga yangu. Mama Mai, amka basi. Amka basi shoga yangu, amka jamani. Mama Mai. Mama Mai. Mama Mai. Jamani. Mungu wangu. Mama, imekuwaje jamani? Umekuwaje Mama Mai? Mamai, Mamai mwenzangu umeniacha Mamai. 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 Mama Mai. Mama Mai, Mama Mai umeondoka Mama Mai, shoga yangu, nitaongea na nani mimi? Nitaongea na nani Mama Mai? Mama Mai. Jamani. Majirani.
Lavani, moyo wangu unaniuma sana. Nimevumilia, nimeonyesha kila jitihada za kumpata Twizy lakini imeshindikana. Lakini naona moyo wangu bado unampenda sana. Tafadhali Lavani, naomba uniambie kama kuna njia yoyote naweza nikampata Twizy. Bado namhitaji kwenye maisha yangu.
Pole sana, lakini mimi ni mwanaume, siwezi kukosa namna, nitajua cha kufanya.
Lavani, naomba unisaidie mimi kumtoa Mind kwenye maisha ya Twizy. Na imani ukimtoa Twizy mimi nitapata nafasi kwake.
Sijali Lisa, nishakwambia mimi ni mwanaume, nitalimaliza hilo. Hilo linawezekana kabisa, naomba tu uwe mpole.
Asante sana Lavani kwa kunipa moyo. Ila nitafurahi sana endapo ukinisaidia katika hili. Yaani huwezi amini nimekaa nyumbani sina amani, sina raha, sina furaha. Muda wote namwaza Twizy.
Basi usijali, uwe na usiku mwema.
Asante.
Aha, kaka niambie.
Da, fresh bwana.
Vipi, mbona imaima, kuna nini?
Kaka. Mai ipo ndani.
Ya, yuko ndani anaosha vyombo.
Yaani sijui hata nianzie wapi.
Ukiongea hivyo ujue unanitisha. Wewe niambie tu kuna nini?
Kaka, mama kanambia mamake na Mai kafa.
Mamake na Mai kafa?
Sasa sijui kama Mai anaweza kulikabili hili.
Sawa. Mimi nadhani nenda. Alafu sawa, wewe nenda. Nitampa taarifa.
Sawa kaka, ina shida.
Vipi rafiki yangu? Mbona kama uko sawa?
Yaani hata sielewi na shida gani. Kila nikishika chombo kinadondoka. Nimevunja sahani zaidi ya 3. Yaani nahisi kama siko sawa.
Sometimes kutokuwa sawa ni mawazo tu. Labda kuna kitu najaribu kukiwaza kwa upana ndio maana unakuwa uko hivyo. Ila usiende mbali sana. Sawa?
Sawa. Basi mimi ningeomba twende nyumbani tukamwone mama. Pengine nikikaa karibu naye nitakuwa sawa. Nahisi itakuwa namuwaza yeye.
Kwa nini usingemalizia kazi zote afu ndo tukaenda?
Twiz, mbona unielewi? Nakwambia siko sawa, nahitaji kuwa karibu na mama yangu. Twende ili niwahi kurudi, kama kuna kazi nyingine zimebaki nitazimalizia baadaye, au kama vipi niende peke yangu.
Usijali, nitakusindikiza.
Sawa, basi twende tukabadilishe tuondoke.
Sawa basi, tangulia.
Usichelewe, mimi nitakuacha.
Oh shit. Seva inasumbua kinoma. Sasa kwa nini nakuwa hivi? Alo. Nimejaribu sana kukata tiketi toka saa 3 usiku mpaka sasa hivi. Lakini seva inasumbua kinoma. Na kesho natakiwa niondoke. Da. Unanisaidiaje hapo sasa? Da, nitashukuru sana ise. Okay, poa, asante sana. Kwa hali iliyofikia sasa hivi, sina budi kuikimbia familia yangu. Mama, utanisamehe tu, sikuwa na chaguo.
Mama, amka basi mamangu. Mimi nimefika. Amka tuongee basi mama. Tena leo nimekuja na bosi wangu muone. Amka basi mama. Twizy, mama wangu hamki tena. Mama wangu hamki tena Twizy.
Pole sana Mai.
Mama, umeniacha na nani? Mama, sina mtu mwingine na wewe unalijua hilo. Mama, kwa nini umeondoka mapema?
Mamangu. Mama, acha nimwamshe ataamka. Niache. Mama, mimi nakuhitaji mama. Mama, kwa nini umeondoka mapema ndio hujanisubiria kuniaga? Niache nimwamshe mamangu.
Basi.
Mama, amka basi umuone bosi wangu huyu hapa.
Mai.
Mama.
Mai. Basi. Mwache pumzike.
Najua unampenda yule.
Twizy mwanangu, kwani unapigana kati ya hali yako unaijua? Alafu unapigana mbele za watu.
Samahani sana mama. Sikuwa na namna yote ya kufanya.
Unanitafutia matatizo mwanangu. Yule kijana mwenyewe anaonekana ni jambazi kabisa. Kwani wewe ungeondoka mwanangu ingekuwaje?
Ndio maana nimesema samahani sana mama. Sikuwa na namna yote ya kufanya.
Sawa, lakini sio haya tu, hata ikitokea mengine. Unaona watu kwenye magomvi yao mwanangu, jiweke pembeni. Mimi nahangaika sana juu yako wewe tu hizi. Unionee huruma mwanangu.
Sawa mama.
Haya basi pumzika. Nikuandalie nini?
Hapana, sijisikii kutumia chochote.
Haya basi mimi niko huko.
Lazima nitadili naye tu. Si najua na yeye ni mwamba.
Samahani kaka. Nimetoka pale nyumbani kwa Kobilo, nimegonga sana. Inaonekana kama hayupo vile. Na sio kawaida yake simu zake kuto kupatikana. Vipi, kuna shida yote ambayo kaipata?
Ina maana kaka una taarifa?
Taarifa? Taarifa gani hizo?
Mbona Kobilo hayupo mtaani? Alihama tokea juzi.
Kahama?
Kaka. Mbona Kobilo hayupo mtaani, ni siku ya tatu leo.
Da. Kobilo kahama mtaa? Hapa mbona kama kuna tatizo. Basi sawa bro. Asante kwa taarifa.
Hamna shida kaka. Kwani vipi, kuna tatizo au?
Hapana, nilikuwa namuulizia tu, hakuna shida yoyote.
Ah, basi poa, mimi nafika hapo mbele.
Hapa lazima kuna kitu hakiko sawa. Kwa nini anizimie simu? Na kwa nini ahame mtaa? Hapa kuna kitu hakiko sawa.
Pole sana Maya. Kazi ya Mungu siku zote hainaga makosa. Ilipangwa na lazima iweze kuwa hivyo. Kitu pekee ambacho naweza kufanya kuanzia sasa hivi, utaishi hapa na nitakuhudumia kwa kila kitu. Mahitaji yako yote yatakuwa chini yangu. Yaani kuanzia sasa hivi nitazame kama mzazi wako.
Sawa. Asante.
Usilie.
Najua unanipenda yule, ila moyo wangu unapenda wewe. Nipe hata muda nikueleze vile umezama moyoni